Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto bwana, tuko na Ras Kajole. Leo tunaendelea pale tulipoishia pale ambapo alipoenda geto pale kwenda kuvuta kidogo unga, kukumbuka matukio ambayo ya nyuma aliyofanya. Lakini kabla ya kuendelea, pia tusisahau kusubscribe pia channel yetu, na msisahau pia kucomment na kuchoose, na pia kwa wadau ambao mbalimbali tunaombeni basi mtuchangie japo tupate hela kidogo ya kuweza kununua vifaa na hela ya bando, basi mweze kutuchangia jamani, wadau mbalimbali ambao mnasikia stories za maisha ughaibuni. Na leo tuko na Ras Kajole hapa. Kuna watu bwana wamesema, wamedoubt, wamesema bwana Ras Kajole bwana alichemka pale ulipomwambia swala la ile ulipomwambia nani yule Mansuri ile, alafu tunaendelea story yetu pale.
Mansuri. Unajua Babu Sefu, eh? Kuna watu jua kuwa wewe unaweza ukawa ni mbaya au sio, eh? Unafanya matukio mabaya, lakini kuna watu wako inabidi upate ushauri kutoka kwao. Ndo maana yangu. Ulikuwa sina mtu mwingine wa kumwambia vitu kama vile. Kama nitamwambia Mr. Lee itakuwa kwangu nakuwa sio kitu kizuri.
Kitu kizuri
Lakini nimemkuta Mansuri ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na mimi na kunishauri, Ndio ikabidi nimfahamishe kitu kama hicho.
karibu ya.
Unaona Babu Sefu? Sasa sisi tupo katika hali ya kibinadamu. Wewe unaweza ukawa unafanya matukio, lakini vile vile kuna vitu vingine na wewe unaviogopa. Haiwezekani eti wewe ukawa shujaa katika kila sehemu Babu Sefu. Yani kuna vitu vingine unaviogopa kibinadamu. Je, hivi vitakaporudi tena inakuwa?
Inakuwaje? Sawa sawa
Sasa binadamu unajua uwezi, yani mimi naamini hicho, uwezi ukawa shujaa moja kwa moja. Tumeona wangapi Babu Sefu walikuwa mashujaa kwenye dunia nao wameondoka.
kabisa kabisa,
Yani hakuna hiyo Babu Sefu.
sawa sawa. Tuendelee story yetu pale ufika sasa geto.
Sasa Babu Sefu mimi nimefika ghetto, yani kwa ile hali ya kibinadamu tu, kwa kule nilikokuwa nataka kwenda nini kwa Langa. Alafu nikapata zile habari nikabadilika njiani, nikawa nisende tena kule nilikokuwa nataka kwenda.
Kwenda
Kwa sababu najikuta naweza nikaenda kule ikawa tayari kuna habari zishafikia ambao ni jamii ya wale wale washikaji. Ndio kilichonifanya nigeuke, yani nirudi zangu Gugu letu yani. Nimeona hapa nikitembea hapa kwa Langa hapa sipaamini, ikabidi nigeuke nirudi taxi rank nirudi zangu.
Nyumbani.
Kwa sababu Sefu siku ile nimekaa sana pale home, nimevuta sana ndani mle. Nikasema hii da, kwanza kwa nini mimi natia mkono wangu kuwa mkono wa damu? Kwa nini?
Najuta hapo.
Wakati mimi ni Rastamani au kama napeleka mikono yangu kuwa mikono ya damu, lakini nikasema da, kutokana na nililofanyiwa, au sio Babu Sefu, inabidi na mimi nilirudi,
Urudishe revenge yani.
nirudishe ili na mimi nafsi yangu irizike.
Ilizike.
Basi Babu Sefu mimi niliporudi nyumbani kule siku ya pili, Jumapili nadhani, Mr. Lee ananiamsha, ananiambia Abdul, we can go at work today. Nikamwambia Mr. Lee, we can go at work. Nikamwambia okay, but today we will going there in a gas station. Nikamwambia okay Mr. Lee. Kutoka nje Babu Sefu kaniuliza tu geto kwangu, alafu yeye akarudi zake ndani. Mimi nikatoka zangu nje pale pale, nikawa niko tayari, nikawa nimekaa zangu nje kwenye gari. Nimekaa kwenye buti la nyuma. Fikiria yani katika yani maisha yangu mimi mbona yanakwenda huku, yanakwenda huku mpaka lini au itakuwa vipi? Na ndo yale yale Mr. Lee anaoniambia kwamba mimi nisijiunganishe na makundi ya watu.
Vikundi
Sasa hili hapa tayari lishakuwa ni kundi.
la mauaji.
Limeshakuwa kundi tayari. Na Ungulego yeye pia ana kundi jengine la kwake ambalo yeye na washikaji zake. Umeona Babu Sefu? Na kilichotuponza siku ile ni kutembea naye yeye. Yaani kama ningekutembea sio kutembea naye yeye, wala teacher asingeumia wala asingeuawa.
Ngulego asike kuuliwa.
Lakini ile kutembea naye yeye
Ndo chanzo.
ndo chanzo cha matukio kama lile yani. Kasema acha no sweat mimi. Nikaenda zangu kazini na Mr. Lee. Kafanya kazi kule Babu Sefu mpaka jioni.
Geuka jioni tukarudi nyumbani. Lakini sasa siku nilivyokuwa nimekaa kule, Mr. Lee alikuwa kila akiniangalia ananiona mimi niko kimya tu. Kimya yani, sio alivyozoea yani. Naweza nikaongea naye kidogo nikamuenjoy, lakini siku hiyo yani ananiona mimi niko kimya yani niko ile serious, yeah, sina story yeah.
Una stress zako tu.
Kwa sababu sasa inanijia yale yale bwana, ukijichanganya na makundi inaweza kukutokea uko sehemu yoyote ile ukapigwa risasi. Kwa sababu tabia za makundi, wao makundi wanayatengeneza kama network.
Risasi.
Yani ni mtandao ule. Sasa pengine Babu Seif hujui wewe, lakini mtandao umeshafika mbali. Na wenzetu hizi picha za kwenye simu nini hazikuanza jana kwa wenzetu. Wanapigana picha hata kwa siri yani.
Kwa simu.
Unaweza kukaa sehemu ukapigwa picha tu kwa siri. Pap. Watu wakasambaza kwenye kikundi kile, bwana muona huyu bwana huyu yuko katika kundi fulani huyu. Sasa hicho kilikuwa kinaniumiza mimi kichwa, niumiza mimi. Kwa nini najipekecha na huyu Mr. Lee alafu mimi nakuwa na uchafu kama huu? Nisije siku nikaja kumponzea.
Bosi wangu yani.
Na ni ndugu yangu, hataki kabisa nimuite bosi. Yani nikimuita bosi ujue mimi na yeye ni ugomvi. Yani hataki hata nikosee nimuite bosi. Najua wabongo wanapenda hiyo, kuitwa bosi anasikia raha, kumbe hamna.
Bosi wa bongo anajisikia raha yani. Hamna chochote, nothing.
Basi da. Kanajiuliza. Alafu hizi sehemu si tunazitembea, natoka Rylands naenda Mitchells Plain, au sio eh? Natoka Mitchells Plain nakuja Langa nini wanapaita Nyanga Junction, au sio bwana? Ule Mr. Lee pia ana duka pale, ambao upande huku ni Mining Beg, upande wa huku ni Langa Nyanga, Nyanga East. Na watu weusi sehemu hizo zote wanajichanganya. Jumapili nilipokwenda naye kule kurudi Jumatatu asubuhi, Mr. Lee kama kawaida yake lazima aniamshe ajue huyu mtu yuko hai au kafa. Maanake ile kitu kukuamsha mtu unataka ajue yani uko vipi ulipo. Basi kama kawaida yake akaja akaniamsha tena asubuhi. Abdul, kaambia salamu aleikum. Alaikum salam. Why since yesterday until now I wake up you, but I saw you got stress on your head. What is going on my brother? Anaambia tokea jana eti mpaka leo ananiona mimi nina stress kwenye kichwa.
Stress.
Kwa sababu Sefu mtu unakaa naye kila siku, kama ukiwa sio mtu wa kufuatilia huwezi kumjua mabadiliko yake.
Hauko vizuri.
Nikamwambia Mr. Lee, I don't have a stress. Akanambia no Abdul, you got a stress. And today I don't go work with you. You can stay at home. Nikamwambia okay. Kwanza nikamuuliza why Mr. Lee I'm not going to work? Anambia no, sit at home. I see you got a stress on your head. Nikamwambia okay. Nimerudi zangu wana, namsikia huyu kawasha gari anakwenda zake.
Na kwenda zake.
Basi ile time ya asubuhi pale nikaa nazunguka zunguka pale uwani, nikaanza kufanya kazi za pale pale uwani, nikatoa toa magugu kwenye bustani mule mpaka nikamaliza. Namaliza saa 4 4. Nikaingia ndani Babu Sefu, nikatengeneza unga wangu, nikavuta unga wangu. Nikasema da, Table View kule ilikuwa matatizo, mimi sikwenda. Huku leo imekwenda kutokea huku Makaza, mimi nimekuwepo. Ngoja niende Woodstock kwanza kwa Kunjani. Mimi nikatoka pale Rylands nikaenda mpaka Highlight pale magari yanaposimama. Nikapanda gari mimi nikaenda zangu mpaka Woodstock, nikamfuata Kunjani. Kunjani vipi? Ah, poa bwana. Nikajole mambo anasemaje? Ah, poa. Vipi ndugu yako Bunju? Nikamwambia Bunju mimi na kama siku 4 sijamuona. Wewe si unakaa Rylands pamoja na Bunju? Nikamwambia ndio, Bunju sio mbali, sio pamoja. Yaani kama Mining Bag mimi nakaa Rylands. Kunjani ananiambia Kadiole, kuna kitu mimi nataka nikuambie. Nikamwambia kitu gani? Akanambia wewe na Bunju Sasa hivi mnajiingiza katika mambo ya kigangista.
Anakwambia.
Yeye anambia Kunjani, wewe na Bunju mnajiingiza katika mambo ya kigangista. Nikamwambia kwa nini? Anambia mimi nimepigiwa simu na mbongo mmoja. Huyu mbongo huyu anaitwa Babu Jumaa, sasa hivi yuko Hong Kong. Yuko Hong Kong. Ananiambia nyinyi hapo, yeye kapata habari kwamba nyinyi na yule Ngulego wa gugu letu mnatembea pamoja. Sasa Ras Kajole, kama unataka matatizo hapa Cape Town, nyie jiingizeni kwenye mambo hayo. Bunju nasikia yeye analinda mining bag kule kunakouzwa madawa. Wewe na wewe nasikia ndo mnatembea Bunju na wewe na Ngulego.
Ngulego.
Hapo akumtaja Aziz Jaega. Nikaona poa. Nikamwambia sasa Kunjani unaniambiaje rafiki yangu? Mimi nimekuja kutoka huko nikutembelee ndugu yako. Kunjani ananiambia sasa kwani mani Kajole unaona hayo mimi ninayokuambia nakwambia ya uongo au ya vipi? Mimi nikamwambia haya sio ya uongo. Ananiambia sasa mbona unayapuuza ninayokuambia mimi? Nikamwambia Kunjani mimi hayo siyapuuzi, lakini naona kama unanitia stress. Unanifanya mimi nisiwe huru. Akanambia mimi simaanishi kukufanya wewe usiwe huru. Mimi nataka yule Ngulego muwe msitembee naye. Mipango yake mwacheni nayo, mipango yake.
Yeye mwenyewe
Mwacheni nayo yeye mwenyewe si. Sasa Ngulego nani Kunjani alikuwa hajui kitu kilichotokea wapi kwa Langa ya kuhusiana na yule teacher aliyopigwa risasi.
risasi
Yeye alijua kapigwa risasi kwa mpango wake mwenyewe, mimi sikuwepo.
ukuwepo.
Nikamwambia poa Kunjani. Naambia Mani Kajole usiniambie poa kicha wangu sio. Maisha sisi huku hatuna baba hatuna mama sio. Yaani dakika yote tu unafutika sio. Kama moshi. Nikamwambia poa ndugu yangu. Sasa unaniambiaje? Anambia mimi ninachokwambia sina ninachokwambia zaidi chengine yani. Wewe nenda zako ukapumzike ghetto. Ondoka huko Woodstock, nenda zako ukapumzike. Rudi zako Rylands.
Au upepo.
Nikajifikiria nikaona mbona huyu ananifukuza huku Woodstock, kwa nini ananifukuza huyu? Nikamwambia sasa Kunjani ujue nini, mimi nimekuja huku ujue mimi mambo yangu yako vibaya. Na unajua mambo yangu yakiwa vibaya nini mimi ninachotumia si. Anambia sikiliza, ngoja mimi kuna mtu namuita hapa atakuja na unga hapa, atakuja na nusu gramu. Chukua hiyo nusu gramu nenda zako ghetto ukapumzike. Mimi kweli Babu Seif nikawa nimetulia pale nje nyumba. Mara kweli mtu kaitwa kaja. Kaja akampa yule Kunjani nusu gramu akaondoka yule mshikaji. Kuondoka yule Kunjani anamwambia bwana, hii hapa nusu gramu, nenda zako ukatulie. Na jengine ninalokuambia, ukiwa zako Rylands, hebu jaribu nenda sana kazini. Achana na kujihusisha na wakina Bunju. Nenda zako kazi.
Kazini.
Alafu ile gugu letu ile pia iache kuienda.
Pumzika kwanza.
Pumzika kwenda kule. Mimi sababu pale akawa kishantia stress yani kama vile kuna kitu fulani kimevuja hivi katika ile tukio au sio bwana? Akawa kishantia stress yule jamaa.
Sasa yeye alijuaje sasa?
Yeye kuna mtu akashikana huyo Baba Jumaa huyo, yeye sijui alipata vipi huo mtandao.
Huyo mbongo.
Kwa kule gugu letu kuna wabongo wengi wanakaa kule.
Mchongo.
Kuna wengine wala sio marafiki au na, lakini wanakuona mnaonana.
Naona.
Unaona Babu Sefu bwana. Basi mimi nilipochukua ule unga tu akanisindikiza mpaka barabarani, nikapanda taxi mpaka zangu Rylands. Kenda zangu ndani nyumbani zangu ndui, nikajifungia ndani. Nikaa nimetulia ndani. Na discuss huyu Kunjani alivyoniambia hivi, au anataka nitie uoga ni kila siku mimi nishindwe kuwa uhuru wa kutembea. Kitu gani alichoambiwa?
Alichoambiwa
Ambiwa. Nikasema acha itakavyokuwa, wacha hii, wacha iwe itakavyokuwa, wacha iwe.
na iwe.
Lakini sasa hivi itakuwa sasa mimi nikitoka huko kwa Mr. Lee huko mimi natoka na bunduki yangu.